Msimu wa 4 umehusishwa na kuunganishwa na dira ya taifa letu 2050, lakini na matukio makubwa yaliyoko mbele yetu, AFCON 2027, Miss World 2027. Msimu huu wa 4 tutakapokuwa tunaufuatilia, tujue unapokwenda kuisha utuache na sisi tukiwa tumebadilika kifikra na kimtazamo, na mifuko yetu ikiwa inashuhudia mabadiliko yetu ya kiuchumi. Mchongo unaoletwa na CRDB kupitia vipindi vyetu, episode zote zetu 8, unatakiwa tuchukue serious ili utusaidie kubadilika kiuchumi. Ndugu wa Tanzania, tabia tulionayo si tabia njema, na tabia hii ndio kigezo kikubwa cha kulifanya taifa letu liendelee kuwa na watu maskini. Na kwa kuwa tumekuwa na tabia ya kutokupenda kuambiwa ukweli, tunawachukia wasema ukweli, na mwisho wa siku limekuwa taifa linalopenda umbea kuliko mambo ya msingi. Msimu huu wa 8 ni msimu ambao unaonyesha kutoka kwenye stori za kwenye genge, kutoka kwenye daladala, unakufikia mpaka wewe namna ya kutengeneza pesa. Sasa ukibaki unalaumu wakati mabenki na taasisi zote za fedha zinajitahidi kukuonyesha fursa ziko wapi, kwa sababu hawataishia tu kukuambia wapi unakopa, lakini wanakufundisha na namna ya kufanya biashara, namna ya kuanzisha biashara, lakini wanakusaidia pia kufungua upeo wako wa kufikiri, uone mazingira yaliyokuzunguka yanawezaje kubadilika kuwa fursa kutoka kwenye changamoto. Ni wewe mwenyewe kuamua kuwa tajiri au maskini. Na mfumo huu ambao unatumika si tu mfumo wa kwamba benki yetu ya CRDB imeamua, la hasha, inalindwa pia na miongozo ya Benki Kuu. Maana yake nini? Serikali kwa kushirikiana na financial institution kama benki yetu ya CRDB zinatafuta kila namna ya kukufikishia taarifa sahihi ili wewe uweze kutoka katika mazingira ya hali duni na kupiga hatua. Lakini wewe mwenyewe unaweza ukaamua. Ni kama vile tunavyosema upande wa pili, kuokoka hushikiwi bunduki, utaambiwa habari njema na utaamua wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana tuache kuforward story za umbea, tu forward story za zogo mchongo.